The Ballon d'Or France Football 2019 is Mr. Lionel Messi.
Usiku wa jana bwana, tumeshuhudia mchezaji wa klabu ya Barcelona na timu ya taifa ya Argentina Lionel Messi maarufu kama La Pulga akichukua tuzo ya Ballon d'Or kwa mara ya sita, akiwa amefanya hivyo mwaka 2009, 2010, 2011, 2012, 2015 pamoja na mwaka huu 2019. Lionel Messi amefanya hivyo akiwa amewabwaga nyota kadhaa ambao walikuwa wanahusishwa kuichukua tuzo hiyo, akiwamo mpinzani wake mkubwa na mchezaji wa klabu ya Juventus Cristiano Ronaldo pamoja na beki kisiki wa Liverpool Van Dijk. Katika usiku huo wa tuzo pia tulishuhudia golikipa wa klabu ya Liverpool na timu ya taifa ya Brazil Alisson Becker akiwabwaga makipa wa klabu ya Barcelona Ter Stegen pamoja na klabu ya Manchester City Ederson kwa kuibuka kuwa kipa bora wa Ballon d'Or kwa mwaka 2019, huku tuzo hiyo ya kipa bora wa dunia ikifahamika kama Yashin Trophy. Pia kwa upande wa mchezaji bora chini ya miaka 21, nyota wa timu ya taifa ya Uholanzi na klabu ya Juventus Matthijs de Ligt ameibuka kuwa mchezaji bora kwa umri huo, huku akiwabwaga nyota wa klabu ya Borussia Dortmund Jadon Sancho pamoja na nyota timu ya Atletico Madrid Joao Felix katika tuzo ambayo inafahamika kama Kopa Trophy. Tuzo za Ballon d'Or ni tuzo za mpira wa miguu ambazo zinatolewa nchini Ufaransa na zilianza kutolewa tangu mwaka 1956, na kati ya mwaka 2010 hadi 2015 waandaji wa tuzo hizi waliingia makubaliano na chama cha soka ulimwenguni FIFA kwa kuzifanya tuzo hizi kuwa za pamoja na zikaanza kujulikana kama FIFA Ballon d'Or. Lakini hata hivyo mwaka 2016 ushirikiano huu wa FIFA na wale France Football ulivunjika rasmi na kila mtu akabaki na njia yake, ambapo tuzo hizi zikabaki kuitwa kama Ballon d'Or, huku FIFA na wao wakizalisha tuzo zao ambazo zinafahamika kama the Best FIFA Men's Player. Utaratibu kwa hivi ni mchezaji bora anayechaguliwa ni yule ambaye anakuwa ameperform vizuri katika msimu uliomalizika, ambapo zamani kuanzia mwaka 1956 hadi mwaka 2006 kura zilikuwa zikipigwa na waandishi wa habari za michezo, lakini baadaye kuanzia kama mwaka 2007 makocha na manahodha wa timu za taifa pia nao walipewa ile haki ya kupiga kura na kuchagua mchezaji bora ambaye wao wanakuwa na mtaka kumpigia kura. Kiuhalisia tuzo hizi zilianzishwa ni kwa ajili ya wachezaji tu wanaotoka Ulaya, lakini mwaka 1995 tuzo hizi zilitanuka pia, ambapo ziliwajumuisha hata wale nyota ambao walikuwa wanatoka katika mataifa mengine lakini walikuwa wakichezea vile vilabu vya Ulaya. Na ilipofika mwaka 2007 tuzo hizi zilikuja kuwa ni za dunia, ambapo watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali duniani, Afrika pamoja na mataifa mengine pia walijumuishwa kwenye kugombania tuzo hizi. George Weah ndo alikuwa ni Mwafrika pekee kuwahi kushinda tuzo hii akiwa na klabu ya AC Milan, ambapo kwa sasa ni rais wa taifa la Liberia. Kirekodi kwamba Lionel Messi ndo mchezaji ambaye anaongoza kwa kuchukua tuzo hii ya Ballon d'Or akichukua mara sita, huku akifuatiwa na Cristiano Ronaldo mwenye tuzo 5, na nyota hawa wawili ndo nyota ambao wanaongoza kuwahi kuwa nominated au kushindanishwa zaidi kwenye tuzo hizi, yani wakiwa wameshindana kwa mara 11. Na kufikia hapo, nafikiri mpenzi mtazamaji wa Habari Kwanza utakuwa umeweza kuzifahamu na kuzielewa kwa ndani zaidi juu ya tuzo hizi za Ballon d'Or, ambapo nyota wa klabu ya Barcelona Lionel Messi amefanikiwa kuichukua tuzo hii ikiwa ni siku chache tu kutoka tangu achukue ile tuzo ya FIFA Men's Player of the Year kwa mwaka huu 2019, na kuendelea kuwa ni mchezaji ambaye amekuwa amefanya vizuri zaidi kwa muda mrefu. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kuwa karibu na sisi ili uweze kupata update mbalimbali, ambapo pia unaweza kudownload application yetu ya Habari Kwanza. Vile vile unaweza kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Twitter pamoja na Instagram, ambapo kote huko utaweza kutupata na kupata information mbalimbali ambazo zinakuwa zipo trending kila siku duniani. Endelea kuwa nasi, Kelvin Honest.